Naitwa Paul Mahui Mwesongo, meneja wa Mutafarm. Leo tumekuja tena kwa ajili ya kuendelea kukutana na wadau wetu, kutambulishana na namna ambavyo Mutafarm inaendelea. Na leo nimekuja tu kuzungumza mambo machache. Cha kwanza, sisi tunahusika na mambo mazima yanayohusu ufugaji kwa maana ya kuku, hususan kuku wa kutaga kwa maana ya layers, lakini pia tukaongeza na kuku wa kienyeji ili angalau kujiongezea kidogo namna ya ujuzi, lakini pia kipato. Lakini pia kwenye hizo kuku kwa ujumla wake, changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo hapa ni maji. Maji kikweli yalikuwa ni changamoto. Nimesema mara nyingi kwamba tuko sisi Magole Estate. Sasa Magole Estate na nje kidogo ni kama mita 2-3 kutoka barabarani. Kwa hiyo issue ilikuwa ni maji kuyatoa kule sasa barabarani ambako ni kama ni mjini kuja kuyapandisha huku kwetu. Kidogo ilikuwa ni changamoto, inatugharimu, kwa tunatumia fedha nyingi sana.
Kwa majina naitwa Engineer Ridwan Saleh. Nipo hapa kwenye shamba la Mutafarm. Kama tukikumbuka, tukirejea kwenye majukumu yetu ambayo tuliyatekeleza kuanzia mwanzoni ambapo tulifanya utafiti wa maji ardhini, tukaja tukio la pili ni kuchimba maji ambapo tumechimba kisima cha urefu wa mita 100. Kwa awamu hii ya tatu ni ufungaji wa pampu. Tumefanikiwa kufunga pampu ya horsepower 1.5 pamoja na ufungaji wa generator hili la kilowati 5.5. Kama mnavyoona tumepata maji ya kutosha, maji yetu ni matamu, hayana changamoto kabisa. Kwa hiyo mteja wetu kwa siku ya leo tunamkabidhi kisima chake kwa ajili ya kuanza matumizi kwenye eneo lake la shamba. Kwa hiyo na wingi wa maji wa hapa hatujapima kwa masaa ambayo yanahitajika, lakini kwa mpaka sasa hivi kwa masaa tuliotumia kujaza tenki haya mawili tumetumia dakika 18. Kwa hiyo tukipiga hesabu lita 1000 hii na lita 1000, ambapo tenki la lita 5000 tunaweza kulijaza ndani ya nusu saa, likawa dakika 40, dakika 30 tenki letu likawa limejaa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kazi yetu imefikia 100% na tumefanikiwa kwa 100%. Maji ni mazuri, yana wingi wa kutosha na maji pia yana ujazo wa kutosha kwenye kisima chetu. Kwa hiyo kisima chetu ni productive, ni kisima chenye maji mengi. Asante.
Changamoto ya maji kwa sehemu kubwa tumeitatua kama sio kuimaliza kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tuna kuku wetu wanapata maji kwa wakati sawa sawa, lakini watapata maji safi kwa sababu yamepimwa, yanafaa kwa kuku. Sasa pia tuangalie maji unayowapa kuku kama yawe maji sawa sawa, maji sahihi, maji ambayo yanatosha kwa ajili ya kuku kunywa, yasiwe na magadi, yasiwe na nini. Kuna vitu ambavyo pia tunaangalia kwa kitaalamu, wamesema kwamba maji yako sawa sawa, yatatosha kwa ajili ya kuku, yatatosha kwa ajili ya ng'ombe. Lakini pia shamba letu ni kubwa, ina maana pia tutakuwa na bustani angalau, tuna migomba na vitu vile vitatu. Kwa hiyo kwa maji haya tutakuwa pia tunapata faida nyingine. Tunapotoa mbolea kwenye banda, tutatupa kwenye shamba ambako tunapanda migomba, lakini baadaye pia tutapata chakula kutoka kwenye hiyo migomba, na hiyo yote hiyo lazima uwe na maji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tayari tumesolve au tumetatua hilo tatizo la upatikanaji wa maji, na sasa hivi tunaendelea. Tuwakaribishe tena wadau wetu Mutafarm, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushauriana na tunawakaribisha sana. Tuko Morogoro, barabara ya kwenda Kilosa, katikati hapa wanaita Magole Estate au maarufu ni Madudu, ni kijiji cha Madudu. Tunapatikana hapa na tunapambana. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunatoka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo na tunaendelea na kazi, tunasema kazi iendelee. Asanteni sana, karibuni tena Mutafarm. Thank you.